بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya ubora wa swala ya dhuha, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam inayoonyesha kwamba swala ya dhuha ina ubora ambao ulikuwa mkubwa kabisa. Hadithi ambayo anatusimulia sahaba wake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu anatusimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, anasema sahaba huyo, ba'atha Rasulullah, ametuma Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam sariyatan, ametuma jeshi kwenda kupambana vita, kwa maana ametuma jeshi kwenda kupambana vita. Faghanimu, basi jeshi hilo lilipofika huko likapata ngawira ambayo ilikuwa nyingi. Wa asra'u raj'a, na likafanya haraka kurejea jeshi hilo, kwa maana baada ya kupata ngawira alikukaa muda mrefu, likawa ni lenye kurejea haraka. Fatahaddatha an-nasu biqurbi maghazahum, watu wakazungumza, basi watu wakazungumza kuhusiana na ukaribu wa vita vyao, kwa maana mpigana kwa muda mfupi kabisa, kisha akawa ni wenye kurejea. Wa kathrati ghanimatihim, na ule wingi wa ngawira zao ambazo walizokuwa wamezipata katika vile vita. Wa sur'ati raj'atihim, na ule uharaka wa kurejea kwao. Faqala Rasulullah, akasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, baada ya kuwasikia masahaba zake wanazungumza hivyo kwamba watu wamekwenda kupigana muda mfupi sana na wamerudi na ngawira ilikuwa kubwa kabisa, na kurejea kwao kumekuwa ni kwa haraka sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala adullukum ala aqrab minhu maghza, je, nisikujulisheni mimi katika vita ambavyo vilikuwa karibu sana, ambavyo mtu akipigana vita hivyo ni vikaribu tena ni vipesi mno, kwa maana akipigana katika vita hivyo anapata ujira ambao ulikuwa mkubwa sana. Wa aktharu ghanimatan, na vita ambavyo vyenye ngawira ambayo ilikuwa kubwa sana. Wa aushaka raj'a, na ambavyo vilivyokuwa kwamba vinakurubisha kurejea kwa haraka sana. Mtume SAW sallam baada ya kuuliza hivyo masahaba akasema wajulishwe. Mtume SAW sallam akasema, man tawaddaa, yoyote ambaye ataketia udhu, thumma ghada ila almasjidi, kisha akaelekea msikitini, lisabhati dhuha, au vile vile tamko hilo linasomwa lisubhati dhuha, ima utasoma kutia fatha lisabhati dhuha, kama ambavyo limekuja katika baadhi ya riwaya, na katika baadhi ya riwaya imekuja lisubhati dhuha, kwa ajili ya kuswali swala ya dhuha. Fahuwa aqrabu maghza, basi hivyo ni vita ambavyo vilivyokuwa vya karibu mno, kwamba mtu anapigana kwa upesi kisha anamaliza vita hivyo. Wa aktharu ghanimatan, na ni vita ambavyo mtu akimaliza kupigana ngawira yake malipo yake yanakuwa ni makubwa sana kwa kule kuswali kwake swala ya dhuha. Wa aushaku raj'atan, na ni vita ambavyo vilikuwa karibu mno mtu kurejea kumaliza vita hivyo, kwa maana mtu akiswali swala ya dhuha basi anapata ngawira ambayo ilikuwa kubwa kuliko mtu ambaye alikuwa ameenda kupigana vita hivi ambavyo Mtume swalla sallam alivyokuwa amevieleza katika hadithi hii, na masahaba wakawa wanazungumziana kuhusiana na wale watu ambao walikuwa wameenda kupigana kwa muda mfupi sana na akapata mali ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo swala ya dhuha, mtu akiswali swala hiyo, swala ya dhuha, ujira wake unakuwa mkubwa sana na ngawira yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ameonyesha maswala zake kwamba mtu atakayeswali swala ya dhuha malipo yake yatakuwa ni makubwa sana kuliko hata hawa ambao walikuwa wameenda kupigana vita kwa muda mfupi wakarejea na ngawira ambazo zilikuwa kubwa sana, na kadhalika wakawa yani wao kupigana kwao ni kwa muda mfupi na wakarejea kwa muda kwa haraka sana, na hali ya kuwa wamepata ngawira ilikuwa kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mtu ambaye atakayeswali swala ya dhuha kati ya udhu nyumbani kwake kisha akaelekea msikitini kuswali swala ya dhuha, basi mtu huyo anakuwa yeye amepigana vita vilivyokuwa vya muda mfupi sana Na kadhalika anakuwa yeye amepata ngawira ambayo ilikuwa kubwa sana, na muda wake kwamba umekurubia ni wa haraka sana ambao wa kurejea, kwa maana kutoka katika ile swala na kuwa yeye ametoka na malipo ambayo yalikuwa nono. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii hadithi inaonyesha ubora wa swala ya dhuha, kwa maana huyu mtu atakayeswali swala ya dhuha atapata ngawira ambayo ilikuwa kubwa sana, malipo ambayo yalikuwa makubwa sana. Hadithi hii inafanana na ile hadithi ambayo tuliokuwa tumeisoma katika darsa ya sita ya ubora wa swala ya dhuha au fadhila za swala ya dhuha, ambayo inazungumzia kwamba mtu atakapotoka nyumbani kwake na hakuna kitakachomtoa isipokuwa swala ya dhuha kwenda kuiswali msikitini, basi ujira wake ni ujira wa yule ambaye alikuwa amefanya umra. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba mtu akatoka kuelekea msikitini. Kadhalika na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man tawaddaa, yeyote ambaye atakayetia udhu, thumma ghadaa ila almasjid, kisha akienda asubuhi kuelekea wapi? Kuelekea msikitini, lisabhati au lisubhati dhuha, kwa ajili ya kuswali swala dhuha. Bado hadithi hii vile vile inaonyesha kama ile ambayo ilikuwa imepita, au Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha kwamba swala ya dhuha hasa ubora wake zaidi inaswaliwa msikitini. Swala ya dhuha ubora wake zaidi inaswaliwa msikitini, na ikiwa mtu hatopata sehemu ya msikiti kuswali, basi asizembee, aswali popote pale ambapo atakapokuwa amenafasika, ikiwa nyumbani, ikiwa sehemu ambayo anaona ina utulivu ambayo yeye yupo, basi na aswali swala hiyo ya dhuha. Je, swali linakuja hapo, wanawake, ikiwa kwamba hadithi ndio zinazungumza hivyo, wanawake wao vipi? Wanawake wao swala zao zote wataswali majumbani. Wanawake wao swala zao zote wataswali majumbani. Swala hizo za sunna wataswali vile vile majumbani, na kufanya kwao huko ndio bora zaidi kuliko kuswali swala zao kuziswali ndani ya misikiti. Kwa hiyo wanawake wao wataswali majumbani, lakini kwamba kwa upande wa wanaume, mtu akitaka ubora ambao ameueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile ya mwanzo ya darsa ya sita ambayo tulikuwa tumeeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu ambaye atakayetoka akaelekea msikitini hakuna ambacho kilichokuwa kimemtoa wala kusudiwa na kusudia isipokuwa kwenda kuswali swala ya dhuha, basi ujira wake unakuwa ujira wa mtu ambaye mwenye kufanya umra. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha kwamba mtu huyu ambaye atakayetia udhu nyumbani kwake kisha akatoka akaelekea msikitini kwa ajili ya kuswali swala ya dhuha, basi ana ujira ambao ulikuwa mkubwa na ngawira ambazo zilikuwa za hali ya juu. Kwa hiyo hadithi mbili hizi zinaonyesha kwa uwazi kabisa kwamba mtu akatia udhu akisha akaelekea msikitini kuswali swala ya dhuha. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu Waislamu kupita katika taratibu hizi ambazo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amezieleza, na tayari vile vile tumekwisha kutanguliza baadhi ya maelezo ya maulama ambayo tumeeleza katika darsa sita kuhusiana na maana ya hadithi hii au maana ya hadithi mbili hizi, kwamba panakusudiwa kwamba baadhi ya maulama wamesema kwamba panakusudiwa kwamba hii ni swala ambayo ilikuwa imevuliwa katika swala sunna kuswaliwa ndani ya majumba na itaswaliwa msikitini, na wako baadhi ya maulama wanasema kwamba bali hadithi hii itaingia ubora wake zaidi, kwamba ile hadithi ambayo ilielezea kwamba bora ya swala ya mtu ni kuswali nyumbani kwake isipokuwa swala ya faradhi, itaingia katika ubora huo. Lakini hadithi zimeonyesha kwa uwazi, ndugu zanguni, kwamba hadithi inaelezea kwamba mtu akaswali swala ya dhuha msikitini. Yassarani Allahu wa iyyakum, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwepesishe mimi na nyinyi katika kujihimiza katika kuziswali swala au kuiswali swala hii ya dhuha, na Allah tuwafikishe kuweza kuwapata malipo na ujira ambao walikuwa wameweka kwa yule ambaye atakayetekeleza swala hii ya dhuha. Allahumma amin, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.